Ushirikiano utakaofanikisha ujenzi wa reli jijini Nairobi wa kima cha shilingi bilioni 20 kusaidia kupunguza msongamano wa magari nchini na kufanikisha shughuli za uchukuzi. Aidha, mataifa haya mawili yameweka mikakati ya kuboresha michezo nchini kama anavyoarifu mwanahabari wetu Edgar Wabwire.
Nice to meet you. Welcome. Yes.
Akiongea baada ya mazungumzo na waziri wa mambo ya kigeni wa taifa la Ufaransa Stephanie, ambaye yuko nchini kwa ziara rasmi, waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amebaini nchi ya Kenya na Ufaransa zimetia saini mkataba wa bilioni 20 pesa zitakazowekezwa kwenye miundombinu ya reli jijini kusaidia uchukuzi.
I am pleased to note that Kenya and France have finalized the agreement to facilitate funding of the upgrading of Nairobi Commuter Railway. This project aligns with Kenya's sustainable urban development initiatives aiming to enhance transport services and mobility in Nairobi metropolitan area.
Mbali na reli, mataifa haya mawili yanalenga kuboresha michezo nchini, hususan kupitia ujenzi wa vituo vya michezo.
The two countries have also agreed to expedite the implementation of a key project to create 8 social, sports and cultural complexes throughout the country that will be co-financed by the two countries to the tune of 10 billion Kenya shillings. The construction, which will leverage the Agolo model, will facilitate access to sports and culture by creating tailored local infrastructure in our communities across the country.
Musalia Mudavadi ametumia jukwaa hilo kushukuru taifa la Ufaransa kwa kuwa mstari wa mbele kutafuta amani katika taifa la Sudan Kusini.
I wish to express my deep appreciation to the government of France for convening, together with Germany and the European Union, the upcoming International Humanitarian Conference for Sudan and its neighbors later in April, that is later this month. I am certain that the outcomes of the conference will positively contribute to the efforts to find a solution to end the conflict and alleviate the suffering of the people of Sudan.
Mkutano huo aidha umejadili kwa kina masuala ya uwekezaji katika jitihada za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Edgar Wabwire, Look Up TV.
Ujenzi wa mabwawa 30.